Tatizo kubwa kabisa. Ukisoma taarifa ya NHIF ya mwaka 2022/23, hali ya NHIF ni dhoofu bin hali, iko mtandaoni. Kiwango wanachokusanya na kiwango wanacholipa, madai wanaita claims, yanazidi kiwango cha makusanyo. Kwa hiyo mfuko wa NHIF kimsingi unaendeshwa kwa hasara. Kwa nini? Kwa sababu hauko informed na proper scientific actuarial studies. Nawasihi sana, fikeni pale NHIF muulize, kwa sababu kama mna lengo lenu ni uchunguzi, muangalie huwa wanapanga vifurushi kwa kutumia msingi gani. Nime develop interest kujifunza zaidi kuhusu bima na nitawaeleza mambo mengine kuhusu namna ambavyo sekta ya bima inatengenezwa Tanzania, but hili ni jambo la siku nyingine, kwa sababu bado naendelea kujifunza, but there's a lot of information, kuna taarifa nyingi sana. Kwa naomba mfike pale NHIF muulize tu maswali ya kawaida, ehe, kwa nini mnaendesha hivi, hali yenu ya sasa ikoje, usalama wa mfuko ukoje, uendelevu au Kiingereza unasema sustainability ya mfuko ikoje, afya ya mfuko ikoje. Umenielewa? Sasa tunazungumza sasa hivi CCM wanatembea kwenye mikutano ya hadhara, wanasema habari ya universal health insurance cover, yani bima kwa wote. Unakuwaje na bima kwa wote wakati ule mfano wa kitaifa ni failure, umesha feli? Tutaingiza taifa kwenye balaa kubwa ambalo hatujawahi kulifikiria, na nafikiri ni jukumu, kabla haijatengenezwa jinai, jeshi la polisi, ni vizuri mkaenda mkafuatilia jambo hili. Kuna mianya mianya pale, ndio. Nne, kuhusu hoja ya kuzima mitandao, mimi nashauri fikeni TCRA waulizeni ni mwongozo gani wanautumia kuzima mitandao wakati fulani fulani. Sasa hivi imekuwa mimi nikizungumza wanazima mtandao, mimi nikizungumza wanazima mtandao. Ile ni hela inapotea. Nadhani mtu akipoteza hela kwa uzembe na kwa makusudi ni jinai kwenye nchi yetu. Kuna shauri na wao pia mkawahoji, waje watoe maelezo. Mkurugenzi yule ni mtu mwema sana, mtu mwema ehe, lakini ni vizuri yeye na wakurugenzi wake pale wanaohusiana wanaotizama jambo hili waje kusema na watueleze kwa kuzimazima huku tumeshapoteza pesa kiasi gani kwa maana hiyo. Tano ni kuhusu habari ya malaria, ni kuhusu dawa ya kupuliza kuua wadudu kinaitwa viuatilifu hai. Dawa ya malaria inazalishwa pale Kibaha, serikali inasuasua kununua, wakinunua inapelekwa halmashauri, wanasuasua kupuliza, na hakuna utaratibu wa kitaifa ambao unafafanua namna ya kufuatilia uwekezaji wa vile vihela vidogo vimewekwa pale mpaka sasa hivi havizidi bilioni 10, lakini kimsingi inatakiwa kwa mwaka tuwekeze bilioni 20 na ndani ya miaka 5 bilioni 100 malaria itakuwa goodbye, hautaiona tena katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukiwa serious, tunaweza kusema tandika bilioni 120 mara moja, tutaifukuza malaria mpela mpela. Sasa hiki hakifanyiki, kuna pesa inaenda, kuna maisha ya watu yanapotea. Maisha ya Watanzania yakipotea kwa uzembe au kwa makusudi ya waliopewa dhamana kusimamia uhai wao, hiyo jinai. Kwa nataka mfike kwanza pale kiwanda cha Kibaha, ehe, mfike pale, ni muhimu muwahoji watu wa Wizara ya Afya, Mwahoji watu wa Wizara ya TAMISEMI, mwahoji watu wa mpango wa malaria. Alafu kwa sababu halmashauri ni nyingi, tutafute zile ambazo kiwango cha maambukizi ya malaria kiko juu, mwaulize wamenunua dawa kiasi gani, wamepuliza kiasi gani, na kama kuna malengo sawa na viashiria vinavyotuwezesha kupima kazi yao ya kupambana na mbu na viluilui wanaosababisha mbu na maambukizi ya ugonjwa wa malaria. Mkiona ndivyo sivyo, watu wanakufa, sio mpango wa Mungu, ni watu wanafanya makusudi, ni jinai. Kwa hao nao mwacheki, mwanze na halmashauri ambazo maambukizi yako juu, muhimu sana.